Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya sura Taha, na baada ya kusoma yale majadiliano baina ya Musa na Harun kwa upande wajumbe wa Mwenyezi Mungu rasula rabbil alamin alayhim salam, hawa wawili, na Firaun alianza masuala yake baada ya kuambiwa ukweli kwamba sisi ni wajumbe wa Mola wako, tena anakuambia uache Bani Israeli huru, na kama usadiki sisi tuna ishara, dalili za kuonesha utume wetu, na kama ukiwa hutaki kufuata, kwa sababu wassalam man ittabaa ala man ittabaa alhuda, anapata amani na salama pindipo akifata uongofu wa Mwenyezi Mungu. Wakamfahamisha kwamba tumeshusha wahi sisi kwamba aladhab ala man kadhaba wa tawalla, aladhab ala man kadhaba wa tawalla. Kalishika ile adhabu kwa yule alikanusha, akadhibisha, anakageuka, akapuuza, hatakufuata. Taibi, masuala mawili. Qala huyo rabbi rabbika ulioniambia mie, la rabbi wenu nyinyi. Qala faman rabbukum ya Musa, Mungu wenu yupi? Swala la mwanzo hilo. Na baada ya kujibiwa na swala la pili kafuatia, qala fama balu alquruni alula. Kwanza swala faman rabbukuma ya Musa, hivi ndivyo alivyosema Firaun. Qala, yani qala Firaun, qala faman rabbukuma ya Musa, alijibu ni Musa. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu aliipa kila kitu, kila kiumbe umbile lake, kisha akakiongoza namna gani ya kufuatilia. Hivi ndivyo alivyojibu, na tumeeleza vya kutosha maana haya. Swala iko basi, aladhabu ala man kadhaba wa tawalla. Akauliza swala, qala fama balu lquruni lula, vipi hali ya karne zilizopita, umma zilizopita. Yani anauliza hapa nini conditions of the previous generations, iko katika hali gani, ambao wengi hawajamwabudu Mungu wenu nyinyi. Waqad abadu ghaira dhalik, wameabudu ghairi ya Mungu huyu, fanini hali zao itakuwa vipi? Taibu wewe nakuhusu nini kuuliza watu waliopita? Sasa utakawarudi tena, aje Firaun babu yako, babu wa babu yako aje kushika pale pako, utakwenda wapi? Aje uri zako. Qala fama balu qurun ula, anatafuta nini? Mabishano tu na kutafuta kitu cha kusema. Qala fama balu alquruni alula, anasema nini hali ya karne ya kwanza za kwanza zilizopita. Bimaana ukiona quruni si lazima ya karne, yani miaka 100, bali watu walioishi katika quruni zile, zile previous generations, yani nini za watu na kaumu mbalimbali zilizokuja siku za nyuma, ambao wale ambao hawajamwamini Mungu nyewe mnashikilia mimi ni muamini Mungu wenu, wahadiaka ila rabbika fatakhsha. Anasema maneno kaula laina, maneno laini sana, lakini yeye hataki, anaona mimi navuliwa utukufu wangu, uungu wangu, kwa nini nikubali hilo? Maisha ya dunia ni maisha ya udanganyifu tu, mataa alghurur. Na aliingia katika mtego, basi kaingia, si rahisi kutoka. Wewe Firaun atakubali kuacha uungu wake? Astaghfirullah, uungu wa kujipachika kwa ajili ya kuja watu wawili tena, huyu mmoja kishaishi kwetu, tumemlea mwenyewe, sasa hivi kisha kufanya, alipokuwa kafiri haamini mwanzo, kwa nini hivi sasa anaamini? Yani naona jeuri zinakuja pia kwamba yule Musa anamjua vizuri.
Alafu kwamba Musa akafanya kosa kaua, na sisi kwa tunamtafuta tumuue. Sasa anajua naye ndo mbabe hapa. Qala fama balu ma balu alquruni alula, akasema Musa, qala ilmuha inda rabbi fi kitab, qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Hivi ndivyo jawabu aliyotoa Musa. Qala ilmuha, akasema Musa ilmu yake ya hizo quruni alula, umma zilizopita za zamani. Ilmuha, watakujua fama balu, unaniuliza mimi najuaje? Kwani mimi nimeishi wakati ule? Muulize mwenyewe aliumba. Ilmuha inda rabbi, Mola wangu wewe si utaki, basi rabbukuma, yani utaki kwa Mola wako, bado umeshikia pale pale, jeuri jua jeuri, bas khalas. Qala ilmuha inda rabbi. Lau angelisema fama rabbi, swala fama alipouliza mwanzo kauliza swala gani? Faman rabbukuma, angeuliza faman rabbi ya Musa, nataka kumjua ili pengine huenda kwa kweli nikafuata au nikakataa. Lakini rabbukuma mwanzo mwanzo kabisa, nyie Mungu wenu wenyewe, rabbukuma nani huyo? Basi kama wewe hutaki, basi sisi tutashika ile, hata jawabu inakuwa vile Mola wangu, Mola wangu. Qala ilmuha inda rabbi, hajasema inda rabbina, Mungu wetu. Wewe humtaki, humtambui bado. Qala ilmuha inda rabbi, kasema ilmu yake ya quruni alula, alqurun muannath imekuwa ilmuha, ilmuha inda rabbi, iko kwake Mwenyezi Mungu Mola mlezi wangu. Akaongeza kusema kwamba ilmu hiyo imedawiniwa fi kitab, katika maandishi, katika lauh mahfudh, iko kwa Mwenyezi Mungu. A'malu al-umam as-sabiqa kullaha ahsaha Allah wa mahfudhun inda Allah fi lawhin mahfudh, imehifadhiwa katika nini? Ubao uliohifadhi kila kitu, au kama walivyosema wengine, huwa kitab fi kitabin, katika mikono ya malaika kiramin barara, katika malaika mudabbirat amra, wenye kudabbir amri na kutekeleza yale wajibati wanazopewa, kazi wanazopewa mikononi mwao. Ilmu inda rabbi, rabbuna, maana yake Mola wetu mlezi huyu, ilmuhu muhitun bikulli shay, ilmuha muhitun bikulli shay, ilmu yake imezunguka kila kitu, anajua kila kitu. Wala yuhituna bishai min ilmi illa bima sha, wala hawezi kupata ilmu ya Mwenyezi Mungu anajua yote ila kwa anayemtakia kwa kitu maalum kwa wakati maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yote iko kwake, ilmun azali, haina mwanzo haina mwisho. Ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala la yazidu wala yanqus, haizidi ilmu yake wala haipungui. Hizi ni sifa za viumbe, kila siku anajifunza kitu kipya na kilichopita zamani anakisahau. Hii desturi na tabia alizombua binadamu fi nuksanihi, katika upungufu wake binadamu. Wallahu huwa subhanahu, yeye ndiye aliyekamilika katika kila sifa, aliyetakasika. Naam. Kwa hivyo akasema kwamba ilmu yake azaliyun la yazidu wala yanqus, haizidi wala ipungui. Yani ilmu yake ukamilifu wake Mola na ilmu yake iliyokamilika, haina upungufu chochote wala ila yote ya kutia katika ilmu yake. Fala yanqus ilmuhu mimma fat, ilmu yake ipungui kwa yaliyopita. Wala yazidu ilmuhu amma huwa at, ilmu yake haitozidi kwa yale yanayokuja baadaye abadan. Kila kitu kipo fi kitabu kabisa. La yaghibu anhu shay, hakitupotei kitu chake. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ewe Mola wetu unajua yale tunawaficha na tunadhihirisha.
Wama yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa. Allahu akbar. Wala yakhfa ala Allahi min shay, hakifichiki kitu chochote, hata kitu kiduchu, min shay, ikiwa katika ardhi, ikiwa iko mbinguni. La yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa. Na aliposema katika aya Surat An'am aya 59, wa indahu mafatihul ghaib, kwake yeye funguo zote za ilmu lghaib ziko kwake. La ya'lamuha illa hu, hakuna yote anayejua isipokuwa yeye mwenyewe tu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, anajua yote alikuwa katika nchi kavu na alikuwa baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote linaloanguka katika mti. Pita sasa hivi tazame miti mikungu njiani, utuvutizama kila siku utafagia mpaka utachoka. Ikiwa mikungu minne mitano tu basi kote kumejaa majani yanaanguka. Yani kajalia Mwenyezi Mungu majani yanadondoka kati ya siku hayana faida katika mti, ili pate miti majani mipya kuota tena. Mtu akiwa na shamba la eka 3-4 tu anaweza kuhesabu majani yake yote yanayodondoka na yanayobakia na yanayozaliwa tena. Yani hili swala jambo kubwa sana. Haya, chukua nchi nzima, chukua ulimwengu mzima, chukua karne zote tokea kwanza kuumbwa mpaka leo, yote anajua Mwenyezi Mungu, hali yangu kijani ila iko katika elimu yake. Kwa hivyo unaposoma aya kama hii inakuonyesha utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, unaonyesha utukufu wake. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halianguki kijani ila anajua yeye Mwenyezi Mungu. Wala habatin, wala punje yoyote, fi dhulumati al-ard, katika giza cha ardhi, katika giza cha ardhi. Hata ikiwa katika habati min khardal fatakun fi samawati, fatakun fi samawati au fi al-ard au fi sakhr. Aya katika surat nini Luqman, hata iwe katika chini ya jabali, katika mbingu, katika ardhi, Mwenyezi Mungu anaitoa. Yaalamuha Allah, anajua. Aya inasema ya bunayya innaha in taku mithqala habati min khardal, hata chembe nduchu ya khardal, fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'lamuha Allah. Iwe chini ya jabali, iwe mbinguni, iwe chini ya ardhi, ya'lamuha Allah. Inna Allaha latifun khabir. Nini maana latif? Kuna maana latif moja upole, lutf Allah, upole wake. Lakini lutf latif, mwenye kujua mambo ya madogo kabisa kuliko hata microbes na majams na nani. Latif na khabiri yalikuwa makubwa kabisa, yani kila kitu katika maneno mawili haya, latifu khabiri, elimu yake yote inaingia katika maneno mawili haya. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, yote yamedawiniwa. Kwa hivyo tukisoma ile aya ya Al-An'am ya 59, wama tasqutu min waraqatin wala illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardh, hata ikawa punje ndogo katika giza cha ardhi, wala ratbin wala yabisin, wala vilivyokuwa vikavu wala vilivyokuwa vina unyevu nyevu, ratb, vyote kila kitu katika ardhi kilikuwa vina unyevu, kama alivyosema Ibn Abbas, innahu nini katika aya akasema wala ratbi wala yabis, faqala Ibn Abbas arratb wal yabis min kulli shay, katika kila kitu. Kwa hivyo wacha hivyo tu, kama alivyosema Abu Sheikh an Ka'b qala ma min shajaratin wala mawdhi'u ibratin illa wa malak, hakuna mtu yoyote au eneo sehemu nduchu ya kuweka sindano basi tutamkuta yuko malaika muwakkalun biha, amewakilishwa kwa jambo lile kutazama, mudabbirat amra, mwenye kudabiri mambo ya Mwenyezi Mungu anapokea ilmu ya kila kitu aliyotuma malaika, yarfa'u ilmu dhalika ila Allah ta'ala, Halafu peleka kwake Mwenyezi Mungu. Yudabbiru amra min as-samai ila al-ardi thumma yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaru. Ayat kama hizo maana nini? Mwenyezi Mungu kaweka malaika mudabbirat amra, kazi yao kutekeleza kazi tu, kutekeleza wajibu wao. Fa inna malaikatu samaa akthar min adadi turab. Anasema akhraj Abu Sheikh kwamba nini? Kwamba an Ka'b, kwamba anasema wa inna adad, idadi ya malaikatu samaa akthar kuliko min adadi turab. Subhanaka ya Rabb. Aya kama hizi, yani hapa jawabu aliopewa Firaun hii, qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Khalas, ushamaliza kila kitu. Ukiwacha tena la yadhillu rabbi wala yansa, la hapotei wala hasahau, la hakosei wala hasahau wala hapuuzi wala hapuuzi. Sasa ukitizama kama aya nyingine, tunakuja tunasoma sisi aya katika sura 7 aya 3, waqala alladhina kafaru la ta'tina as-saa. Majadiliano kama haya, waliokufuru wanasema hakuna saa wala haitujii saa sisi, kiama hakuna chochote, nadanganywa tu nyewe. Kul bala wa rabbi, naam, kitakuja na hapa kwa Mola wangu mlezi, la taatiannakum, itakujieni mkitaka msitake, la taatiannakum alimul ghaib, yeye mwenye kujua kila kitu. Hapa kasema la tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Hapa kasema katika sura 7 aya 3, la ya'zubu anhu mithqalu dharra fi samawati wala fi al-ard, kama ile aya tusoma surati Luqman. Saba, hakipiti kitu wala hakifichiki kitu kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata iwe uzito wa dharra. Dharra punje ndogo kabisa. Kwa elimu ya sasa sema dharra atom, udogo wa atom wa jambo lolote ile. Dharra mithqala dharratin ikiwa fi samawati wala fi ardhi, mbinguni au katika ardhi, wala asghar min dhalika. Na hapa kauli hii wala asghar min dhalika, wanachua maulama wa kisasa wanapewa nini challenge wala asghar min dhalika, asghar min atom, asghar min dharra. Wanajua sasa kwamba iko ndogo zaidi kuliko atom. Ilikuwa ni zamani ukisema the smallest particle of an element is an atom, the smallest particle, sehemu ndogo kabisa, haiwezi kugawika kuliko hapo tena sasa an atom. Tayeb, wala asghar min dhalika wala asghar min dhalika. So wanazilipua hizi atom sasa, wanatoa atomic energy na nini ndani yake ndogo zaidi, wala asghar min dhalika, hata iko ndogo kuliko hiyo, wala akbar, wala kubwa kuliko hiyo, illa fi kitabin mubin. Sasa unaona aya kama hii katika 7 aya 3, illa fi kitabi mubin, takupa maelezo zaidi kitu gani kilipatikana kwenye kitabu, ili uchukue maaluma hayo ukatia katika aya yetu hii ya 51 hii. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa, iko katika maandishi fi lawhi mahfudh. Mwenyezi Mungu la hasahau, la yadhillu, Mola wangu la hapotei wala hasahau. Ikawa maneno ya Musa haya, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, kwa kujibu swala la Firaun, fama balu alquruni alula. Kauliza Firaun, kajibiwa qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Halafu inarudi tena katika maneno ya Allah, alladhi ja'ala lakumul ardha mahda. Alladhi hii rudi nyuma uendeleze kule nyuma. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ukirudi kwenye aya hiyo, aya 50, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, alladhi huyo rabbuna. Kwa hivyo unaondoka kwenye maneno ya nani huyu Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Musa. Sasa hivi narudi katika kuendelea mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi, wewe Rabbuna, wewe Mola wetu ambaye jaala lakumul ardha mahda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekujalieni, aliyekufanyeni ardhi kuwa ni mahda, mumahad, ni tandiko. Mahd, neno mahdan limetumika katika Qur'ani mara nyingi, mahda na mihada, na qiraa iko nyingine mihada, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada. Na ukitazama aya mbili, kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun, katika amma Sura Naba, alam naj'al al-ardha mihada, hatujaifanya ardhi kwamba nini iliyotandikwa iliyotandazwa, ili wewe uweze kwenda juu yake, uweze kujenga, uweze kufanya harakati za maisha yako yote juu ya ardhi hii. Mumahad, unaposema neno mumahad, prepared for it, yani imetengenezwa kwa ajili preparation, kutengeneza. Mwenyezi Mungu sana. Na mahd sisi tunasema madaris tamhidi, madrasa tamhidi, madrasa ni tamhidi ya stage ya preparatory, stage kwa kuingia secondary baadaye, sio wanatumia neno mumahad tamhidi, au kitanda cha mtoto cradle ile wanaita mahd, unamtengezea kila kitu mpaka hakika mtoto anapumzika, kwa sababu wewe ukilala juu ya kitu kwa chini ya godoro, kumbe kuna kitu, kuna jiwe, kuna kitu mbona kinanikera mimi mgongoni? Kitu gani unainua? Kumbe hili kweli nimetupa mwenye kifuniko cha chupa unaondoa, au sio? Sasa mtoto mchanga tu kwanza kazaliwa anaweza kujua hayo. Kwa hivyo lazima uprepare kila kitu kwa ajili yake, ndio kaitwa mahdi. Inatengenezewa ili uhakikishe mama mtu au mzee anahakikisha kwamba mtoto huyu anakaa katika raha kabisa, hakuna kinachomkera, hakuna kinachomuudhi nini. Ndio inaitwa nini mahdi. Almahdi maana kitanda kile cha kubembeleza tu, nyamaza mtoto usilie. Beleza almahdi. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema nini? Taallam min almahdi ila allahdi, taallam min almahd ila allahd. Mahd from the cradle to the grave. Kutokana kinini chako, kitanda chako cha kubembelezwa kile mchanga, wewe unasoma tu, si unajifundisha kwa chungu nzima. Unaanza toka kutia mdomo wako kwenye ziwa pale, ukaanza kunyonya mpaka kisha unatoka roho. Wewe katika kujifunza tu, elimu haina mwisho, mwisho wake kuondoka duniani mtu, min almahdi ila lahdi. Kwa hivyo hapa alam naj'al al-ardha mihada. Na ukitizama neno hili mihada, leo nafikiri tutaishia hapa hapa kwenye mihada tu, hatuendelei. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno mihada, ametumia neno firasha, ametumia neno kifata, ametumia neno bisata, ametumia mfano alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa. Alikujalia ardhi nini? Firasha iliyotandikwa, iliyowekwa, iliyotengenezwa kwa ajili ya wewe kuishi juu yake. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa. Alafu nakwenda katika aya nyingine, wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun, na ardhi tukaitandika. Katika Dhariyat aya ngapi? Ya 48. Wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun, na ardhi tumeitandika, basi sisi wabora wa kutandaza, tumeitandaza yani kutandaza. Halafu nakuta yani alam naj'al al-ardha kifata ahyaan wa amwata, katika Mursalat hatujaijalia ardhi yenye kukusanya kila kitu kwa faida ya binadamu toke anazaliwa na yeye anaitumia ardhi hii mpaka anaondoka, anaitumia kwa pale pake pa kusalia hapo mpaka siku ya kufufuliwa. Ina kifati ya kusanya yote, kifata yakfi, inatosha kwa kila kitu, aliyekuwa hai na aliyekufa, ahyana wa amwata. Halafu nakuta aya nyingine nasema nini katika sura Nuh? Wallahu ja'ala lakumul ardha bisata, busati si unatandika kwa ajili yetu akae, basi Mwenyezi Mungu kajalia bisata mubassata, Mumahada kwa mufrish, yani imefurishiwa, imetandikwa, imebasitiwa, imefanywa nyepesi. Basit kitu chepesi, lakini bisat kitu cha kukalia, cha laini, cha kukalia. Busati sasa sio bisata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika sura Nuh, wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Kwa nini kafanya bisata? Litasluku minha subulan fijaja, ili mpate kupita mwende mbali kabisa katika kila sehemu. Ndio kwa maana hapa aya hii anasema nini? Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subula. Haya yanaambatana pamoja na nini? Na hii katika sura nini? Mursalat. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subula, na akasalaka lakum, akakupitisheni humo katika njia. Salaka lakum fiha nini? Subula. Subula, sabil, njia, subul, njia chungu zima. Salaka lakum, amekutengezeni ili nyie mpite. Kuna salaka lazim na mutaaddi, wanasema salaka mwenye anapita. Ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni kwenye moto wa saqar? Mwenye kutafuta ilmu anatafuta, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna, sio au kama fi alhadith yani. Yote anayefuata njia ya kutafuta ilmu, Mwenyezi Mungu humsahilishia akafanya nyepesi kabisa. Kwa hivyo salaka inaweza kuwa mtu mwenyewe anakwenda au anapita au anatengezewa ili apite, anapitishwa yani. Kwa hivyo hapa wasalaka lakum imekuja hapa, Mwenyezi Mungu amekufanyieni kwa ajili yenu subula, njia mbalimbali, njia kwenye mabonde, njia kwenye majabali, njia kwenye milima, njia kwenye misitu na nyika, sehemu ya majangwa, sehemu ambayo sehemu zote Mwenyezi Mungu amekufanyieni njia. Na wewe binadamu ukaboresha zaidi, ukafanya barabara, barabara za lami, ukafanya maflyovers na mabriji, ukafanya yote haya, lakini Mwenyezi Mungu ndiye alikufanyieni, alikupeni elimu ile ya kufanya. Kwa hivyo ndio nakuja hapo wasalaka lakum fiha subulan. Na tusisahau katika sura Tabaraka al-Mulk, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Dhalula maana ni kuidhalilisha, yani akaitengeneza, hajaifanya waira, yani kwamba huwezi kupanda, hamna njia, kila pala tabu kupita, la, kaidhalilisha ili kakufanyia njia na nini mpite. Waladhi ja'ala lakum ardha, akajalia ardhi yake khasba, ina nini, ina rutuba nzuri, unaweza ukapandisha miti yenu mkala, mkapata faida yake. Waladhi ja'ala lakum ardha dhalula famshu fi manakibiha, nendeni kona kona zake, pembezoni mwake. Wakulu min rizqi, na mle katika riziki ya nani? Wakulu min rizqihi. Mtu anaweza kufikiria ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha, ardh imekuja haa muannath kwa kike katika pembezoni mwake. Wakulu min rizqiha, la sio katika ardhi, ardhi haiko min rizqihi, hiya yaudu ila Allah, wala riziki yake Allah. Wakulu min rizqihi wa ilaihi nushur, namjua kwamba mwisho wake mtafufuliwa kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na alivyosema kule katika kabla hapa, la yadhilu wala yansa, Musa anakanusha, anakataa kwamba ilmu rabbihi inayo nuksan, au ilmu yake ndani yake kama ilmu makhluq ina kuna kusahau, nisyan wa nuksan, upungufu na usahau, kusahau. Mwenyezi Mungu ilmu ahata bi kulli shay wa kulli shay'in fa'aluhu fi zubur fi kitab, wa kulli shay'in fa'aluhu fi zubur, tunaposoma katika Al-Qamar, kila kitu katika vitabu. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kidogo kila kikubwa kimo katika maandishi, katika mistari iliyowekwa katika vitabu wanavyoandika malaika. Naam, kwa hivyo hapa inatosha kusimama hapa.
Tutakamilisha aya inshallah katika darasa ijayo. Hadha wallahu alam.